Ulioisha ulikwenda vizuri sana, pamoja na kwamba ilikuwa ni mnada wa kwanza na ulikuwa mzuri kwa maana ya kwamba watu waliojisajili walikuwa 2515, na katika waliojisajili watu 896 waliweza kushiriki huo mnada kwa kupambana kujaribu kununua bidhaa zilizokuwepo 167, na katika baada ya mnada kwisha, at least bidhaa 96 ziliweza kununuliwa. Bidhaa 83 zimeshalipiwa kikamilifu, wengine wameshazichukua, wengine wanaendelea kuzichukua. Na katika bidhaa hizo zote sawa zilizoweza kuuzwa, imeweza kupatikana jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 558 637 410.
Kuna bidhaa ambazo zimeshindwa kabisa kununuliwa, ni kwa sababu gani?
Kuna bidhaa nane ambazo watu walifanya makosa ya kibinadamu, kwa maana ya kwamba mtu alitaka kuandika labda milioni 20 akajikuta kaandika milioni 200. Sasa kwa utaratibu wa mnada ni kwamba huwezi kuingilia kurekebisha, inabidi uache mnada ufike mpaka mwisho, kwa sababu ukiruhusu watu kurekebisha bei, maana ni kwamba hata bei zile halali wanaweza kazirekebisha. Kwa hiyo tumeziacha mada mpaka mnada ukafika mwisho. Kwa hiyo bidhaa hizo nane tumezirudisha kwenye mnada mwingine wa pili ambao tayari unaendelea sasa hivi. Lakini pia ziko bidhaa chache ambazo kwa sababu moja au nyingine zilikuwa labda hazikupendwa sana, kwa hiyo linalo lipo.
Mnadhani mmefikia lengo ambalo mlijiwekea?
Tunaweza kusema lengo lilifikia, kwa sababu huko nyuma ilikuwa si rahisi sana katika mnada mmoja ukauza bidhaa 96 kwa mara moja. Ilikuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo unakuta unakuwa na bidhaa nyingi lakini zinazouzwa ni chache, unarudia mnada kwa mara kwa mara, na hakika ilikuwa ni gharama kubwa sana. Na kama nilivyosema, siku za nyuma ilikuwa uwazi ilikuwa sio mkubwa kama sasa hivi, na ushiriki haukuwa mkubwa. Kupata watu 896 kushiriki katika mnada mmoja si kawaida sana.